Ukiitenganisha Yanga na maisha yangu, I'm nothing. Yanga inaniingizia hela. Sasa hapa kwenye hela mtu anaweza kuambia lakini Kevo chawa wa viongozi analipwa, lakini mimi kwangu Yanga nimeitoa kutoka timu ya mpira wa miguu, nimeifanya kuwa sehemu ya maisha ambayo Kevo anapaswa kuishi kila siku.
Yes. Yeah, gotcha.
Nafanya biashara zangu nyingi, isidepend na Yanga, nauza jezi mimi kama unavyofahamu.
Yeah.
Wateja wangu wengi wa jezi ni mashabiki wa Yanga. Sasa huwezi kununua jezi wewe ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo sometimes mimi nakiona mchambuzi au wewe unaiattack Yanga, naona wewe unahatarisha mimi ulaji wangu. Kwa hiyo sometimes kwangu mimi Yanga ni maisha. Mimi nimemaliza chuo kikuu, kuna watu nimemaliza nao chuo kikuu cha Dar es Salaam, wana degree zao nyumbani, wamekaa kwa vijijini kwao, lakini kupitia hii timu ya Yanga naendesha maisha yangu, nakaa sehemu nzuri, natumia simu nzuri kama unavyoona, 17, maisha yangu sio njaa njaa pia.
Hiyo for ndio. Na 17 hiyo noma kabisa.
Kwa hiyo Yanga imenitransform kutoka kwenye maisha fulani hivi.
Yeah.
Wazazi wangu pengine nao hii timu ina play part kwenye namna moja au nyingine.
Kwa hiyo hii imeanzia nyumbani kabisa.
Imeanzia nyumbani. Mimi hivi karibuni, sio mwaka, inaweza kawa sio mwaka huu, lakini hivi karibuni kuna jambo tu mimi nitalifanya ambalo litashtua watu wengi.